Rudia mstari wa 19.
Yako njoo sasa. Yesu aingie ndani yako akupe uzima. Uzima ni nini? Ni kuishi na Mungu milele mbinguni. Uzima maana yake ukifa kuna maisha mengine yanaendelea. Baba wa taifa alikufa mpaka leo hajafufuka. Muhammad alikufa mpaka leo hajafufuka. Lakini Yesu simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu, alikufa na siku ya tatu akafufuka, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, na kutokea huko atakuja kutuchukua tena walio hai na wafu. Haleluya! Hebu njoo leo, mpe Yesu maisha yako. Haleluya! Na kusubiri kaka, na kusubiri baba. Unajua kwa nini Yesu amechelewa kuja? Anakusubiri wewe ambaye ni mwenye dhambi ukatubu, ukaziache dhambi zako, akupe uzima wa milele, ili siku ile atakapokuja usiache. Haleluya, haleluya. Hebu piga hatua yako sasa moja. Njoo, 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 usiogope. Njoo, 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 njoo bibi, usiogope. Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mama zangu hapo, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunahitaji Yesu anasema nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu anataka akupe uzima wa milele. Anasema niamini, ningelipokea neno la uzima wakati ule, lakini itakuwa imechelewa. Hebu piga hatua yako mpendwa. Kataa ile sauti inayokuambia usiende, ni sauti ya shetani. Ni sauti ya shetani. Mwambie shetani naamua kukataa. Bibi, usinishangae, nimekuletea habari za Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Karibu mahali hapa ili akupe uzima. Hebu mlete huyo bibi yangu aje hapa tuombe pamoja. Tuombe naye. Mlete bibi huyo. Anataka kukupa Yesu maisha yako. Karibu bibi. Sogea, siogope. Yesu anataka kukupa uzima. Rapa sekete ramando.
Funika macho yako, funika macho kwa kumheshimu Mungu.
Tunataka tuombe sasa pamoja. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono watu wote.
Popote ulipo, funika macho yako,
Watu wote. Watu wote. Watu wote inua mikono juu sasa.
nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu kwa kumheshimu Mungu aliyekupa uzima.
Inua mikono juu kwa mheshimu.
Nyanyua mikono yako juu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu,
Nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako,
Mimi ni mwenye dhambi.
mimi mwenye dhambi,
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Najuta kwa dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua na pasipo kujua.
Najuta kwa dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua, pasipo kujua.
Ee Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe.
Ee Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, damu yako inisafishe, inioshe dhambi zangu zote,
Damu yako inisafishe, inioshe dhambi zangu zote. Lifute jina langu
lifute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti, liandike upya kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti, liandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuamini kuanzia sasa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, nakuamini kuanzia sasa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba unipe nguvu ya kwenye wokovu, nikaishinde ulimwengu.
Naomba unipe nguvu ya kwenye wokovu, nikashinde ulimwengu.
Asante Yesu, na kupokea sasa katika jina la Yesu.
Asante Yesu, na kupokea katika jina la Yesu.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Haleluya. Subiri, kabla ya kuondoka, mtu akishaokoka kinachobaki huwa ni kufunguliwa.
Yes.
Huwa ni kuondoka kwenye vifungo vya laana na magonjwa na matatizo aliyo nayo. Inawezekana pia na wewe uko hapa hujataka kuokoka, lakini unataka kuombewa. Tutaomba pamoja. Maombi haya ni bure. Maombi haya ni bure. Bwana Yesu anakufungua. Kila matatizo uliyo nayo anayaondoa. Wako wengi watakwambia, wako wengi watakwambia wewe ni mwenda wazimu, na mimi niliambiwa hivyo. Siogope maneno yao. Watasema asubuhi, jioni watalala. Yesu yuko pamoja na wewe, atakupigania. Usiogope. Inawezekana hata ndugu akakutenga, usiogope. Yesu simba wa kabila la Yuda yuko na wewe. Hebu nyosha mikono juu nikuombee kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, asante. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Ninaachilia nguvu ya Mungu juu yake. Kila magonjwa yaliyo juu yake, kila balaa zilizo juu yake, vifungo vya kila aina, balaa zote, mikosi ya kila namna.
Rakashata pasata. Rikata pasaita. Rikopotakasakata. Rikapatakasaka.
In the name of Jesus.
Rakapatakasaita.
Bwana Yesu mfungue.
Power.
Bwana Yesu mweke huru.
Shekepa. Rakasha.
Mpe nguvu ya kushinda dhambi.
Yesu.
Mpe nguvu ya kusimama imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu. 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 Yesu.
Baba, ninakata kila kamba na minyororo.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Napiga. Pigwa. Pigwa. Pigwa.
Navunja kila uchawi ulio ndani yako, mapepo yaliyokushikilia kwenye maisha yako.
Pigwa. Fire. Fire.
Toka.
Fire. Fire.
Toka kwa jina la Yesu.
Fire.
Shatakarabobosa endesetea kamandoroboseke.
Fire. Fire. Fire.
Mungu asante kwa kumkomboa mtu huyu hata kwa chini ya mateso tena.
Fire. Funguliwa.
Asante Bwana, ninamweka huru katika jina la Yesu.
Funguliwa. Funguliwa.
Naomba Roho Mtakatifu uingie ndani yake.
Pepo kuzimu.
Baba, ninaomba mjaze Roho Mtakatifu wako.
Pepo kuzimu. Pepo kuzimu.
Roho Mtakatifu akamfundisha kweli yote, akamtia nuru, akamwongoza katika kweli ya Mungu na kuyajua yaliyo yote katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fire. Power. Rapa.
Mungu namwombea, umpe walimu wema watakaomfundisha neno la Kristo na kukulia wokovu katika jina la Yesu.
Seketa. Seketa. Kwa jina. Kwa jina.
Amen.
Kwa jina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Kuzimu. Kuzimu. Sikia. Kuzimu. Sikia. Atia. Papa shepe. Fire. Kuzimu. Kuzimu. Toa wewe. Atia viungo vyake. Atia. Atia. Yes. Yes. Atia wewe. Atia. Atia. Yes. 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 Itakuwa vile vile. Yesu. Yes. Yes. Haya seketa. Rapasaka. Katepesa.
Toka kwa jina la Yesu.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire.
Come out. Toka.
Go. Pepo toka.
Toka.
Pepo toka.
Toka. Toka. Toka.
Pepo toka.
Mwachie huyu binti. Mwachie.
Pepo toka. Funguliwa.
Mwachie.
Funguliwa. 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 Na kutenga na mauti.
Jesus mighty name.
Na kutenga na mauti.
Shakakaraboseketa.
Na kutenga.
In the mighty name of Jesus. Na kutoka kuanzia sasa kila uchawi na ukata, kila uganga na ukata kuanzia sasa, na kutenga na mikosi, na kutenga na balaa, na kutenga na laana zote.
Na kutenga. Na kutenga. Akili. Akili. Toka kuzimu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kuzimu. Yes.
Shatakarabasete.
Fire.
Funguka.
Fire.
Funguka.
Fire.
Funguka. Jesus.
Power.
Shatakarabasete.
Rakasha.
Nima.
Masakata. Rikaposha. Rakatepasia.
Shaterabasete.
Rikoposha. Sayata. Fire. Paka kuzimu.
Shatarabasete.
Paka kuzimu.
Hauwezi kuinama.
Yes.
Huwezi kuinama.
Yes. Yes.
Na
Yesu. Yesu. Yesu.
naachilia uponyaji ndani ya mgongo huu.
Moto.
Tulia.
Moto.
Tulia tu, tulia tu, tulia.
Moto.
Nguvu za Mungu
Kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima.
jina la Yesu. Naamuru uwe mzima kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Wachawi walioko viwanja hivi.
Fire! Mighty name of Jesus. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza moto.
Ulio ndani yake.
Natangaza moto.
Toka.
Natuma mshale. Popote. Popote.
Shataka. Yesu akuponye jioni ya leo. Usiogope. Yawezekana una shida, yawezekana utembei. Leo nataka utembee. Inawezekana mgongo unauma, inawezekana kichwa kinakuuma, ama ulienda hospitali wamekwambia kizazi hakifanyi kazi, ama una kansa, ama una ukimwi, ama una kisukari. Yesu mponyaji yuko hapa leo. Yuko hapa leo, anataka kuponya. Sogea mbele tuombe kwa pamoja. Tutakuombea, utapata uzima, utakuwa na afya njema. Sogea mbele. Sogea mbele.
Usiogope, maombi ni bure, maombi ni bure. Sogea hapa, sogea hapa, wapisheni, wapisheni, sogea hapa mbele. Tuombe kwa mama zangu ambao wanahitaji kuombewa, usiogope. Hebu sogea sasa, tuombe kwa pamoja. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninasema asante Bwana. Ninakuwa giza na mkamata mkuu wa wachawi katika mlijuu, ninamteka nyara, ninaamuru kila utendakazi wa shetani mahali hapa, uchawi wa aina yoyote, mashetani wa aina yoyote walio ndani ya mtu, ninawaapisha. 1, 2, 3, toka, toka kila uchawi ulio ndani ya mtu, mapepo yaliyo ndani ya mtu, magonjwa yaliyo ndani ya mtu, inaamuru kuanzia sasa, yeyote aliyeshikiliwa ndani ya pango, aliyeshikiliwa kwenye mapori, aliyeshikiliwa kwenye mashamba, katika jina la Yesu ninaamuru malaika wa Bwana wakufuate, ninaamuru wakulete kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye amekamatwa kule, naamuru njoo, naamuru njoo kwa jina la Yesu. Shatakarabasete karamandokosete ya mama mama rapaseteteta kaya mama mama indarabasetesha yakatokosata yatakasete mama rababa. Fire in the name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nakata kamba hizo na kutoa ndani ya shimo, na kutoa ndani ya pango, na kutoa ndani ya mapori, kwenye mashamba ya watu. Njoo, kimbia kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ameshikwa na nguvu za uchawi, na kufungua sasa, fungwa kwa jina la Yesu. Shaka baba baba reta sekete tete, njoo kwa jina la Yesu. Ninaamuru watoto, ninaamuru malaika sasa akutembeze. Njoo kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, njoo mbele, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Shatakapa reta seke satatata. Napiga kila nguvu ya uchawi, napiga kila nguvu ya ushetani, ninaing'oa kuanzia sasa, naifyatua kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mlio ndani ya watu, toka kwa jina la Yesu. Rapa setete, achia hilo tumbo, achia miguu itembee, achia kwa jina la Yesu. Uchawi yote ule lipuka kwa jina la Yesu. Shataka papa, achia hilo tumbo sasa, achia miguu yake, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu, achia mgongo, ripasata kerabasete yandakasatata retasekesata, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchawi wa aina yoyote ninaufyatua kwa jina la Yesu. Nasambaza moto, nasambaza malaika wa Bwana wa vita, anza kuwakusanya watu, watoe ndani ya mapango hayo, watoe ndani ya mashimo hayo kwa jina la Yesu. Repasa mama, nafuta kila aina repasa nene, every understanding rinda kaya mama yando, every ignorance in your mind, I cancel it, I delete it in the name of Jesus Christ. Raba shaka rabose kaya manda kasaya reposaka so na kufungua kwa jina la Yesu, so kwa jina la Yesu. Shapa papa repa seketata yando robo saka ya mama yeta kasata. Fire, fire of the Holy Spirit, fire in the name of Jesus. Shataka parada kesete yanda sakata ya mama retekeshata ya masatatata yanda sata kaya mama mama repaseke shata yabo soto rebaseke shata yanda kasata riposata kama mama lenda sete shatara baba yanda kasatara baba eseketa ya mama. Kila mtu ambaye yuko hapa amefungwa na uchawi, amefungwa na nguvu za giza, shataka para baba, na kufungua kwa jina la Yesu na kuamuru we mzima. Repo sakata reta seketatata yanda satatata repa sekeshata indata ya mama repa sekeshatata yatasapa ekaparamasete yondo sete. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Shaka papa. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, namfungua na nguvu za uchawi, namfungua na nguvu za giza. Shaka parada yete sete, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru we mzima, naamuru we mzima. Mighty name of Jesus. Shaka parada kisata yanda sakata ya mama kama mama. Nguvu za Mungu ziko hapo kwa ajili ya kuhudumia. Usiogope. Unapoona mtu ameanguka, maana yake kuna mapepo ndani yake, hayawezi kustahimili huu moto leo. Shida yako wewe unakaa unashangaa. Mimi niko kama wewe. Tatizo lako unaishangaa. Mimi niko kama wewe. Hallelujah. I'm here to help. Niko hapa kusaidia. Rapasata. Aja mimi baba binti huyu namfungua kwa jina la Yesu. Na kufungua katika jina la Yesu.
Napiga mapango yaliyokushikilia. Nakamata nguvu za uchawi. So kwa jina la Yesu. So kwa jina la Yesu. So kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nalifungua ile tumbo kuanzia sasa. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Kila ndoto unazoota chafu nazifyatua kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo. Na kuweka huru katika jina la Yesu. Mungu akuponye. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Enyi kwa jina la Yesu. Takapa. In the name of Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu mponyaji yuko hapa tena.
Amen.
Haleluya. Hebu mpigie tena makofi Bwana Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu wa Mirijo-juu. Inawezekana ni mara yako ya kwanza unaona watu wanaombewa wanaanguka. Unajiuliza ni kitu gani kinatokea. Hebu nikuondolee huo ujinga ulio kwenye akili na kwenye moyo wako. Nguvu za Mungu zinaposhuka juu ya mtu, ndani yake kuna kuwepo na mapepo, kuna kuwepo na magonjwa, hayawezi kustahimili ule moto wa Mungu. Ndio maana unapoweka mkono juu ya mtu, yule mtu anaanguka mwenyewe. Hatupendi wewe uanguke, wala haina sipati faida yoyote mimi kuona wewe unaanguka chini.